Mimi kwa majina naitwa Isaya Oleposi Laizer, natokea Jimbo la Ngorongoro, wilaya ya Ngorongoro, kwa maana ya wilaya ya Ngorongoro, tarafa ya Ngorongoro ilipo mamlaka hifadhi ya Ngorongoro. Mimi ile kauli ya Sabaya ninaichukulia kama ni janga la kitaifa ambalo ndio maana tunasema kwamba tunahitaji katiba mpya, kwa sababu mpinzani ni binadamu na ni Mtanzania, anahitaji kujitambua kwamba wale ni walipa kodi na msingi ya maendeleo kwenye nchi hii ni kodi. Wapinzani wanalipa kodi. Ukisema kwamba upeleki miradi kwa wapinzani sio hisani ya Chama Cha Mapinduzi kupeleka maendeleo. Lakini kitu kingine inatakiwa kufahamika na hii Tanzania ijue na dunia ifahamu kwamba Jimbo la Ngorongoro tangu litengane na Monduli halijawahi kuongozwa na chama kingine chochote kwa levo ya ubunge na kwa levo ya mwenyekiti wa halmashauri walikuwa wakishikilia wao kwa maana ya kansela na mbunge. Lakini mpaka leo katika jimbo linalopitia matatizo makubwa nchi hii kuliko sehemu nyingine yeyote ni Jimbo la Ngorongoro. Wananchi hawana maendeleo ya miradi, imezuiliwa ni miaka 3 sasa, imezuiliwa maendeleo ya miradi kwa madarasa, hospitalini na sehemu zingine zote. Kwa hiyo ilitakiwa Sabaya wakati anazungumza yale maneno anatakiwa afahamu kwamba kuna wananchi walioongozwa na CCM tangu tupate uhuru wa nchi hii mpaka leo, wao ndio wanapitia wakati mgumu kuliko wananchi wengine yoyote hapa ndani ya Tanzania. Kwa mimi ile kauli ya Sabaya nachukulia kama ni inaendelea kuwapa wanaharakati moyo na serikali kufahamu kwamba sio hisani ya Chama Cha Mapinduzi wa wapinzani kupata miradi watakapochukua dola, ni kwa mujibu wa sheria.